Unanielewa? Maana yake utajiri ambao Yesu alishaulipia, aligonga muhuri wa damu. Bam. Na ni damu yake mwenyewe. Sasa imagine kuna mtu anakuja anakwambia you are not blessed already. Hujabarikiwa. Unajua it take faith. Inachukua imani ili kuweza kuingia kwenye utajiri wako. Inachukua imani ili kuingia kwenye utajiri wako. Kazi yako ni kuamini ile damu. Umechukua kikombe chako. And I want to tell you, do this every time. Chukua damu yako ambayo ni kikombe na mkate wako. Jishirikishe meza ya Bwana. Hii meza ya Bwana ni meza ya utajiri. Na ndio maana maandiko yanasema utashirikije meza ya mashetani na meza ya Bwana? Kwa nini uanze kusema meza ya Bwana na meza ya mashetani at the same time? Why? Why? Kuna mtu anasema unaweza ukachinja alafu ukatumia na damu ya Yesu. Anakwambia manake shiriki meza ya mashetani na ushiriki meza ya Bwana. Be wise. Be wise. Na maandiko yanasema wazi, shetani mara zote ni mwerevu. Alipokuwa anamwendea Eva Eden, hakumwambia Eva utakufa. Alimwambia Eva, sikiliza, utakuwa kama Mungu. Utakuwa kama Mungu. Shetani akija anakwambia sikiliza, utapata utajiri, utapata utajiri. Lakini listen, kama kuna mti wa uzima, kwa nini sile mti wa uzima nikala mti wa ujuzi wa mema na mabaya? Nikala mti wa uzima na mauti ndani yake. Kwa nini sile mti wa uzima tu? Na Yesu anakuja anasema mimi ndo mti wa uzima. Alafu huu mti wa uzima, kuna mtu pembeni anakwambia hapa kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Anasema itumie damu ya wanyama. Lakini huyu Yesu anasema tumia damu yangu. Hasa unaangalia nitumie damu ya Yesu au nitumie damu ya wanyama? Aha, okay. Kwa hiyo hapa kuna damu ya kuna meza ya Bwana na meza ya mashetani. Na huku kwenye meza ya mashetani ili ni agano lao lingine. Na hapa kwenye meza ya Bwana kuna damu ya Yesu, ili ni agano la Mungu aliye hai. Now you are making a choice. Yesu anakuja anasema listen, nimeshalinunua ili kanisa kwa damu yangu. Halitakiwi tena kwenda kwenye meza ya mashetani, ni mali yangu. Halitakiwi tena kwenda kuchinja, nimeshalipa gharama ya damu. Kama watataka utajiri, let them engage my blood. Watataka afya, watumie damu yangu. Wanataka utajiri, watumie damu yangu. Wanataka uzima, watumie damu yangu. Huyu anasema oh, hapana, damu ya Yesu haitoshi. Tunahitaji pia na damu ya mbuzi, tunahitaji pia na damu ya wanyama. Yesu anakuja anasema no, you don't need that. Tayari nimeshalipa gharama yote, na hii gharama nimegonga muhuri kwa damu yangu. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Paza haleluya.
Hallelujah.
Now maandiko yanasema, Yesu anasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa la Mungu alilolinunua kwa damu, alilolinunua kwa damu, alilolinunua kwa damu. Maandiko yanasema damu yake mwenyewe. Manake damu zingine hizi za mbuzi, za wanyama hazina kazi tena. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tuende kwenye kitabu cha Yohana 6:27. Yohana 6:27. Anasema msikitendee kazi chakula chenye kuharibika. Now, chakula kipi kinaharibika? Damu za wanyama zinaharibika.
Yeah.
Damu za mbuzi zinaharibika. Damu za kondoo zinaharibika. Damu za ng'ombe zinaharibika. And the scripture says, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata milele, hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa. Kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Kuna chakula ambacho huyu Yesu atawapa. Kuna chakula ambacho huyu Yesu atawapa. Kwenye kitabu kile cha Mathayo 26 mstari wa 20 na sita pale, mstari wa 26. Mathayo 26 mstari wa 26 kuanzia. Anasema mstari wa 27 pale, anasema nao walipokuwa wakila, 27, nao walipokuwa wakila alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema twaeni mle, huu ndio mwili wangu, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Angalia, akatoa mkate, akatoa na damu.
Hicho ndicho kilikuwa chakula ambacho Yesu aliwapa. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika. Now kazi hicho chakula ni chakula gani? Ni damu ya mbuzi, damu ya nyama. Oh, tukienda kwenye ile madhabahu utachinja mnyama, utakula na nyama yake. Okay, I remember wana wa Israeli walipewa wachinje kondoo wale nyama yake. Kilikuwa ni chakula kinachoharibika. Unanielewa ninachoongea? Nao wanakuja manabii walikitendea kazi chakula kinachoharibika. Anakuja Yesu Kristo nao anakileta chakula kisichoharibika. Chakula kisichoharibika ni nini? Ni mwili na damu yake. Chakula kisichoharibika ni nini? Ni mwili na damu yake. Anasema hiki chakula kitatupeleka mpaka kwenye uzima wa milele. Ni nini? Ni mwili na damu yake. Angalia, anasema msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele. So hiki chakula tunachokizungumza kinaweza kikaleta uzima wa milele kwenye biashara yako, uzima wa milele kwenye ndoa yako. Unaweza leo ukapika nyama, ukachinja kafara, ukafanya nini, lakini amani kwenye ndoa yako isiwepo. But damu ya Yesu inaweza ikaleta amani kwenye ndoa yako. Nilikwambia kitu kimoja wakati naanza series ya hili somo. Nikwambia kazi ya damu ya Yesu ni kuleta upatanisho. Inakupatanisha wewe na mume wako, inakupatanisha wewe na wafanyakazi wako, inakupatanisha wewe na bosi wako, inakupatanisha wewe na ardhi, inakupatanisha wewe na wewe mwenyewe, inakupatanisha wewe na ndugu zako. So ukiona familia iko scattered, maana yake hakuna damu ya upatanisho, na damu ya upatanisho ni damu ya Yesu. Kwa hiyo kuna watu wanatoa kafara za wanyama, wanatoa kafara za mbuzi, lakini ndoa zao hazijatulia. Wanatoa kafara za namna zote, lakini familia zao hazijatulia, biashara zao haziendi, mambo yao hayaendi, hawana amani. Maana yake nini? Hakuna upatanisho, hakuna damu ya upatanisho. Damu ya upatanisho ni damu ya Yesu pekee. Na maandiko yanasema hiki ndicho chakula ambacho kinaleta uzima, na sio uzima wa siku moja, na sio uzima wa siku mbili, na sio afya ya siku tatu, na sio afya ya siku nne. Anasema hiki ni chakula ambacho kimeshuka kutoka juu, na hiki chakula atakayekileta ni Yesu Kristo. Chakula hiki ni chakula cha namna gani? Yesu anakuja anasema, chukua mwili wangu kama mkate na chukua damu yangu kama kinywaji. Nao ndo pale anawashirikisha meza ya Bwana. Anasema nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate akabariki, akawapa wanafunzi wake, akasema twaeni mle. Then baadaye akachukua damu yake akasema, kwa maana hii ndio damu ya agano. Now you can understand ya kwamba hapa kulikuwa na damu ya Yesu na kulikuwa na mkate. Hiki ndicho chakula ambacho Yesu alikileta. Angalia hapa, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika. Hiki chakula kinaharibika. Damu za mbuzi zinaharibika. Unajua hii damu ya mbuzi ndio itakayokuletea utajiri. Uongo. Chakula hicho kinaharibika. Utaambiwa tena baada ya miezi mitatu njoo uchinje, tena baada ya mwaka mmoja njoo uchinje. I'm telling you, wanakufilisi hao. Wanakufilisi kiroho chako, wanakufilisi maisha yako mpaka mwisho wako. Roho yako ukitendea chakula kinachoharibika, manake hata roho yako itaharibika, manake hata uchumi wako utaharibika, hata mahusiano yako na Mungu yataharibika. But the more you engage the blood of Jesus, mahusiano yako na Mungu yanakuwa solidified, yanaimarika, yana grow, yana grow. Why? Ni chakula kidumucho. Ni chakula kinini? Ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu yeye ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Maana yake yeye ndo ana authority ya kutupa chakula kisichoharibika. Every moment you engage the blood of Jesus, you seal your life. Unatia muhuri maisha yako kwamba haya maisha yatakuwa ya afya milele, haya maisha yatakuwa ya kicheko milele. Listen to me, ukisikia unaambiwa ya kwamba hii ndoa ni ndoa ya furaha milele, sio ndoa ya furaha milele kimaigizo, ni ndoa ya furaha milele kwa sababu kuna damu ambayo inaleta umilele. Umenielewa ninachoongea? Kicheko cha milele hakiwezekani, furaha ya milele kwenye ndoa haiwezekani. I want to tell you, with the blood of Jesus all things are possible. Umilele unatokea in the blood of Jesus.
So unaona ndoa yako haieleweki, chukua kikombe, chukua damu ya Yesu, chukua mkate, shiriki. Baba, katika jina la Yesu, kinywaji hichi ni damu yako na mkate huu ni mwili wako. Ninaposhiriki ninajiungamanisha mimi na mme wangu, ninajiungamanisha mimi na nafsi yake. Karoske brahada kai. You drink, you eat, come on. Alafu unatokea hivi, mme wako nakuta anakaa sawa. Why? Kwa sababu umeunganishwa tayari na damu ya Yesu. Umeelewa ninachoongea? Kuna vitu unaviona haviko sawa. You eat, you drink. Alafu nasema ninajiunganisha, kwa sababu damu ya Yesu ipo kwa ajili ya upatanisho. Hauhitaji damu ya mbuzi, hauhitaji damu ya wanyama, kuna damu ya Yesu. Na maandiko yanasema Yesu akawaambia, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Kumbuka, kila unapomkumbuka Yesu unaukumbuka utajiri. Kila unapomkumbuka Yesu unaikumbuka amani. Kila unapomkumbuka Yesu unakumbuka kicheko. Kila unapomkumbuka Yesu unakumbuka uzima wa milele. So Yesu anawaambia fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maanake reflection yenu kwenye kichwa iwe ni uzima unaotokana na chakula, iwe ni afya inayotokana na chakula, iwe ni utajiri unaotokana na chakula, kwa sababu every moment you eat this food, kuna aina ya maisha mnataka. Fedha na dhahabu ni mali yangu. Kwa hiyo unapokuwa unakula unajua kabisa unajipatanisha na Mungu aliye tajiri. You will never be poor. Rekoshataya gadosh. Asikwambie mtu ya kwamba wewe unajua you need to chinja. Uchinje what? Uchinje watu wewe? Na kuna watu wanaenda wanasema wewe niambie siri ya utajiri wako. Siri gani? Siri gani? Unataka siri gani wewe? Wewe unataka siri gani? Walokole kwa sababu ya masikio ya utafiti mmepotea. Unajua siri. Siri zipi? Siri zipi ambazo wewe unazitaka? Siri zipi? Neno la Mungu liko wazi. Reko shata la bada. Na hii ndio damu ya agano. You don't need another covenant. Hauhitaji agano lingine. Ingia agano kwenye na damu ya Yesu. Na kula mkate na kunywa damu ya Yesu. Haya maisha yangu hayatabaki kawaida. Haya, ndani yangu damu ya Yesu ina flow. Ndani yangu huu mwili hautaugua. Huu mwili ninaposhiriki mkate, kila magonjwa yanayeyuka. Kila utasa unayeyuka. Kila namna ya ugumu wa maisha unayeyuka. Kila laana za ukoo zilizokuwa zina flow kwenye damu yangu zinayeyuka. Through the blood, by the blood, engage the blood. Paza haleluya. Paza haleluya. Ifurahie damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Haleluya. Haleluya. All right, listen to me. Kila wakati unapoiona unaona damu ya Yesu. Damu ya Yesu inaonesha muhuri. Ukizungumzia muhuri, nimesema the seal of the blood. Tunazungumzia the seal of the blood. Damu ya Yesu inaposema inaonesha ni muhuri, maana yake inaonesha uhalali. Ukiona muhuri, maana yake inaonesha uhalali. Ukiona barua imekuja ina muhuri wa World Shakers, maana yake inaonesha uhalali kwamba barua hii imetoka kwenye kanisa la World Shakers. Inaonesha legality of a thing, legality of a thing. Muhuri unaonesha uhalali, uhalali kwamba hiki kitu ni halali. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Okay, lakini namba 2 inaonesha umiliki. Inaonesha umiliki. Uhalali, lakini inaonesha umiliki ya kwamba anayemiliki hichi kitu ni nani. Unapokunywa damu ya Yesu unaonesha unamilikiwa na nani. Mali zako zinamilikiwa na nani. Ndoa yako inamilikiwa na nani. Shento raga de gebrahados kefredies radoske mante libra kato yanes. Ha. Asante Roho Mtakatifu. Unaonesha unamilikiwa na nani. Kwa hiyo damu ya Yesu ikiwa na muhuri, ikiwa inaonesha muhuri, maana yake inaonesha uhalali, lakini inaonesha unamilikiwa na nani. Now let us go kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 13. Shada baroske brehedisa mando robosai. Nalela baradus rima kayado sadies. Na 13 pale. Ufunuo 13.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Oh. Shadagabarados. Kuna andiko moja ambalo nataka tulione. Okay, tuanzie Ufunuo sura ya 9 mstari wa 4, alafu tutakuja huko. Ufunuo sura ya 9 mstari wa 4. Tuanzie mstari wa kwanza. Malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa, tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ule moshi wa shimoni. Nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nge wa nchi. Wakaambiwa wasiyadhuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Wala muhuri wa nani? Unanielewa? Kuna watu wana muhuri wa nani? Wasidhuru majani, wasidhuru mbuzi, wasidhuru kondoo, wasidhuru chochote, wakadhuru watu wasio na muhuri. So in the spirit kuna watu wana mihuri, they have got seal. Wana seal. Kwa hiyo ukiwa na damu ya Yesu, ukagongwa muhuri kwa damu ya Yesu, kwa tafsiri rahisi, maanake unakuwa excluded, unakuwa exempted. Kuna watu sasa hivi inawezekana kuna ugonjwa wa ghafla umetokea, buu. Ule muhuri unaonesha unamilikiwa na nani? Maandiko yanasema huu muhuri ulikuwa unaonesha hawa watu wanamilikiwa na nani? Na Mungu. Maana yake nini? Katika roho kuna watu wanagongwa mihuri. Watu wanagongwa mihuri. Maana yake kuna familia zimegongwa mihuri. Maana yake kuna biashara zimegongwa mihuri. Maana yake kuna ndoa zimegongwa mihuri. Don't touch this marriage. Don't touch this business. Don't touch this office. Why? Hawa watu wanamilikiwa, wamegongwa muhuri wa Mungu. Angalia mstari ule wa 4. Wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri wa Mungu, wasio na muhuri wa Mungu katika vipaji vya uso wao. Ninakugonga muhuri wa Yesu katika jina la Yesu ali hai. Ninakugonga muhuri wa Mungu kwenye kipaji cha uso wako kwa damu ya Yesu ali hai. Pokea muhuri wa damu ya Yesu huu mwaka kwenye kipaji cha uso wako kwa jina la Yesu ali hai. Kwenye biashara yako ninakugonga muhuri wa Mungu katika damu ya Yesu ali hai. Biashara yako haitakufa kwa jina la Yesu. Ndoa yako haitaanguka katika jina la Yesu. Huduma yako haitaanguka katika jina la Yesu. Watoto wako hawataanguka katika jina la Yesu. Nasema ninakugonga muhuri wa Mungu huu mwanzo wa mwezi katika jina la Yesu ali hai. Tunapoanza mwaka huu ninakugonga kwa muhuri wa damu ya Yesu ali hai. Wewe ni milki ya Mungu aliye hai. Wewe ni milki ya Mungu aliye hai. Wewe ni milki ya Mungu aliye hai. Biashara yako ni milki ya Mungu aliye hai. Maandiko yanasema Mungu akatoa amri. Huyu malaika anayeua, anayeangamiza, hawa nge waliotumwa, hawa wanyama waliotumwa kuleta uharibifu. Maandiko yanasema akawatuma, akawaambia, listen, don't touch these people ambao wako marked, ambao wamepigwa muhuri. Wamepigwa nini? Muhuri. Kuna watu ambao unaweza ukakuta pamoja na changamoto nyingi zinazoendelea kwenye taifa wako na amani. Kuna watu utakuta kuna changamoto, ndoa nyingi zinavunjika, wao wako na amani, rohoni wamegongwa muhuri. And I want to tell you, kuna watu wamegongwa mihuri ya kipepo. Yaani wana uhalali wa kumilikiwa na shetani. Ndio unamwona mtu anakuambia hivi, unajua ili uweze kubarikiwa baraka za Ibrahim lazima uchinje. Lazima uchinje. Anakupa muhuri wa nani huyu? Kama Yesu alishamwaga damu yake, hapa anakupa muhuri wa nani anapokuambia uchinje? Kuna siri. Maana yake kuna muhuri anataka ugonge kwako. Kumbuka tumegongwa mihuri kwa damu ya Yesu.
Sio mihuri kwa damu ya mbuzi au damu ya wanyama. So huyu mtu anapokuchukua kwenye madhabahu yake, ambia mimi lazima nikwambie ukweli. Tena wanaongea hivi hivi, lazima nikwambie ukweli. Nisipokuambia ukweli basi mimi nakwambia ukweli, najua Wakristo watanipinga. Wakristo hatukupingi, ni neno la Mungu linakupinga. Hatuna agenda na mtu. Listen to me, we don't have agenda with anybody, but the word of God will fight you. Kwa sababu neno la Mungu liko wazi. Tayari tushagongwa muhuri. Yesu alishatununua, tumenunuliwa kwa damu yake, tumegongwa muhuri kwa damu yake, tunachapa. Nakumbuka hata mpinga Kristo atakapokuja, watu watagongwa mihuri na chapa ya mpinga Kristo. Chapa maana yake ni alama. Maana yake rohoni kuna watu wana chapa ya damu ya Yesu. Hawa watu ni untouchable. They cannot be touched by the devil. They cannot be touched by the demons. Hawa watu biashara zao haziwezi kuguswa. Na kuna watu wana alama ya yule mnyama, wana alama ya mpinga Kristo. Rohoni wamepewa access ya vitu vyote. Watalewa, watafanya nini, watapata utajiri. Lakini kuna watu ambao wana alama ya damu ya Yesu. Kitu pekee ambacho kinawapa access rohoni ni damu ya Yesu. Akipita adui mharibifu, akiangalia biashara zao, anakutana na damu ya Yesu, anapita. Maandiko yanasema malaika aliyekuwa na haribu usiku alipokuwa akipita kwenye milango, kwenye mima milango, akiangalia akikuta damu ya mwanakondoo, analuka ule mlango, anaenda sehemu nyingine. Listen to me. Hawa watu wengine pamoja na kwamba wana engage damu, damu zao hazitawaokoa, damu zao hazitawaponya. I'm telling you, it is a matter of time. Kumbuka damu wanayoitumia wao na chakula wanachokitumia wao ni chakula kinachoharibika. Remashado koreska brahades. Chakula wanachokitumia wao ni chakula kisichodumu. Sisi tunatumia chakula kidumucho. Tumepigwa alama kwa damu ya Yesu Kristo. We have been sealed by the blood of Jesus. Tumepigwa muhuri kwa damu ya Yesu. Asikwambie mtu yoyote kwamba unahitaji damu ya mbuzi, unahitaji damu ya wanyama ili kuwa tajiri. No, we need the blood of Jesus. The blood of Jesus is enough. Damu ya Yesu inatosha. Hatuhitaji damu ya mbuzi, hatuhitaji damu ya wanyama, hatuhitaji damu ya kondoo. My people, listen to me. Tanzania, listen to me. You need the blood of Jesus. Hauhitaji damu ya mbuzi, hauhitaji damu ya wanyama, hauhitaji damu yoyote. Hakuna damu unayohitaji ili uwe tajiri. Kama Ibrahim, narudia tena, kama Ibrahim angekuwepo leo asingetoa kafara, asingetoa damu ya mbuzi, asingetoa damu ya kondoo. Isaka angekuwepo leo asingetoa damu ya kondoo. Yakobo angekuwepo leo asingetoa damu yoyote. Nakwambia Samueli angekuwepo leo asingetoa damu ya wanyama. Listen to me, manabii wangekuwepo leo wasingetoa damu za wanyama, kwa sababu damu ya Yesu imeshatolewa tayari. Na hii damu ni damu bora kuliko damu zote, ni damu ya maana kuliko damu zote, ni damu pendwa kuliko damu zote, ni damu inayoleta ukombozi kuliko damu zote, ni damu inayodeclare mema kuliko damu zote. Hakuna damu ya mnyama ambayo ikimwaga damu chini, ile damu itanena mema kuliko damu ya Yesu. We need the blood of Jesus. Kwa hiyo damu ya Yesu inanena utajiri, damu ya Yesu inanena afya, damu ya Yesu inanena amani, damu ya Yesu inanena kicheko, damu ya Yesu inanena furaha, damu ya Yesu inanena kukua kwa huduma yako. Kuna watu wanasema ili ukue kihuduma nenda ukachinje. You don't need that.
Amen.
You don't need that. Waache wanaopotea katika giza. Don't go with them. I'm here to tell you, don't go with them. Usiende pamoja nao. Why? There is a blood of Jesus. There is a blood of Jesus. Kuna damu ya Yesu. Kuna damu ya Yesu. Na damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Habili, inanena mema kuliko damu ya kondoo, inanena mema kuliko damu ya mbuzi, inanena mema kuliko damu yoyote ya wanyama, yoyote, damu yoyote, damu yoyote. Damu ya Yesu is the best sacrifice. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Na damu ya Yesu ndio ambayo inatutia sisi muhuri. We are sealed by the blood of Jesus. We are sealed by the blood of Jesus. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
Damu, damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, hey, damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu, damu, damu ya Yesu, oh, oh, damu ya damu, damu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Oh, damu, damu, damu ya Yesu, oh, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu inanena mema. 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 Inanena mema. Damu inanena mema. Hey, inanena mema. Damu inanena mema. Hema, damu inanena mema. Hey, inanena. Damu. Damu inanena mema. Hey, inanena mema. Inanena mema. Hema, damu. Oh, inanena mema. Mema, damu inanena mema. Mareka ya bada. Inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Hey, inanena mema. Inanena mema. Mema damu. Inatubariki, inatubariki. Hey, damu inatubariki, inatubariki. Inatubariki. Oh, inatubariki. Inatubariki. Hey. Hey, inatubariki. Haya, damu inatubariki. Inatubariki. Inatuinua. Hey, inatuinua. Inatuinua. Hey, inatuinua. Inatuinua. Hey, inatuinua. Hey, inatuinua. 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 Inatuinua, inatuinua, damu ina. Haleluya, haleluya, haleluya. Paza haleluya. Paza haleluya.
Hallelujah.
Wakati huu chukua mkate na damu ya Yesu. Tunatiwa alama kwa damu ya Yesu.
Amen.
Listen to me. Unapokunywa damu ya Yesu, Yesu akamwambia wanafunzi wake, hii ni damu ya agano. Unataka agano gani kwenye maisha yako? Use the blood of Jesus. Unaposhiriki meza ya Bwana, unashiriki agano lililo bora kuliko maagano yote. Agano linalopita maagano ya kiganga, agano linalopita maagano ya kichawi, agano linalopita maagano na kafara zote. Kafara za mbuzi hazifai, kafara za kondoo hazifai, kafara za ng'ombe hazifai, kafara za mbwa hazifai, kafara za paka hazifai, kafara za sungura hazifai, kafara za kuku hazifai, kafara za njiwa hazifai. Hakuna kafara inayofaa.
Zaidi ya kafara aliyoitoa Mungu, kafara ya damu ya Yesu na mwili wake. Listen to me. Na hii kafara ya damu ya Yesu ndiyo kafara bora kuliko kafara zote ambazo zimewahi kutokea vizazi na vizazi. Kila unaposhiriki meza ya Bwana, unashiriki agano lililo bora zaidi, unashiriki agano la kitajiri zaidi, unashiriki agano la furaha zaidi. Watu wote wanaoshiriki maagano ya kuchinja wanashiriki maagano yenye huzuni ndani yake, yasiyo na furaha ndani yake, yenye mashaka ndani yake. Lakini kuna agano ambalo ni bora kuliko maagano yote, ni agano la damu ya Yesu. Unaposhiriki agano la damu ya Yesu, unaingia kwenye agano bora zaidi. Ndoa yako inaingia kwenye agano bora zaidi. Biashara yako inaingia kwenye agano bora zaidi. Huduma yako inaingia kwenye agano bora zaidi. Na unatiwa muhuri kwa agano bora zaidi. Musa akachukua damu akawanyunyizia wana wa Israeli, akasema hili ni agano. Na Yesu sahihi alishamwaga damu yake na akasema hili ni agano. Na tunakuja kwenye Waebrania akasema hili ni agano jipya lililofanywa na damu ya Yesu. Agano hili ni agano bora zaidi. Hatuhitaji agano lingine. Hatuhitaji utengeneze agano lako lingine la kuchinja. Ibrahimu angekuwepo leo, angefuata agano hili la damu ya Yesu. Isaka angekuwepo leo, angekaa kwenye agano hili la damu ya Yesu. Yakobo angekuwepo leo, angekaa kwenye agano hili la damu ya Yesu. Mitume, manabii wangekuwepo mpaka leo, wangefuata agano hili la damu ya Yesu. Wakati huu tunaposhiriki meza ya Bwana, Bwana aitie muhuri biashara yako katika jina la Yesu. Aitie muhuri ndoa yako katika jina la Yesu. Aitie muhuri kazi yako katika jina la Yesu. Tumbo lako litiwe muhuri kuzaa watoto wenye maana kwenye kizazi. Nasema tumbo lako litiwe muhuri kuzaa watoto wa maana kwenye kizazi. Chochote kwenye mikono yako unachokifanya kitiwe muhuri kuwa na matokeo bora kwenye kizazi. Kati ya watu ambao watafanikiwa kwenye kizazi hiki, wewe utakuwa mmojawapo katika jina la Yesu. You are one of them in the name of Jesus. You are one of them in the name of Jesus. Jeshi linaloinuka kwenye kizazi cha mwisho, wewe utakuwa mmojawapo katika jina la Yesu. Maandiko yanasema kuna wale ambao walikuwa wametiwa muhuri wa Mungu, ambao hawakupaswa kuguswa na nge wala kiumbe chochote. I want to tell you, unapotiwa muhuri asubuhi ya leo, hakuna magonjwa yatakayokugusa. Hakuna laana zitakazokugusa. Hakuna mikosi itakayokugusa. Hakuna vyovyote viovu vitakavyokugusa. You are exempted from bad news. You are exempted from all diseases. You are exempted from all blood diseases. In the name of Jesus. You are blessed beyond the measure. You are blessed beyond the measure. In the blood of Jesus. In the blood of Jesus. Unaposhiriki meza ya Bwana, umebarikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Wakati kula mkate na kunywa damu ya Yesu, maisha yako hayatabaki kawaida kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Paza sauti ya shukrani mbele za Bwana, mwambie Yesu asante kwa ajili ya neema ya wokovu. Asante kwa ajili ya neema ya baraka inayotokana na damu yako. Asante kwa alama ndani ya kipaji changu cha uso ya damu yako. Mwambie Yesu asante kwa alama uliyotia kwenye kipaji changu cha uso. Sitaguswa na mapepo, sitaguswa na wachawi, sitaguswa na umaskini, sitaguswa na nguvu za giza. Thank you for the blood. Rapayada yatele barazus jatele skabradia mantele bradia mantele barata yandele basai rapayada ya kadama remaske brata yandele basai rapayada gabarada entaria baske brata yandele basai rapakata yandele basai rapakata yandele basia. Magonjwa yote ya damu yanaondoka, magonjwa yote, all infirmities zinaondoka sahi by the blood of Jesus. Ramasko brati ya mandele basai remasko brata yandele basia eska brata yandala basai remaske brata yandala basai. The blood of Jesus speak better things, better things. Ramando scabradia, better things in your business, better things in your career, better things in your marriage. Mando rabasai shata rabasaka yandele basia reska brata yandele basai ramakata yandele basia yakamandele basaka yantaraba remasko brada yandele basia Reparados kabradia mandele basa rapakata yanda labasia. Baraka za Bwana zinakufuata kwa damu ya Yesu. Remaske brendia sadia ba elabrakata yanda rabasa. Afya kwenye mifupa yako, afya kwenye damu yako by the blood of Jesus. Lare kaskoba eskabrata yanda labasa remasaka yanda rabasia. Katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. You are blessed in the name of Jesus. You are blessed in the name of Jesus. You are blessed in the name of Jesus. Uso wako umetiwa alama kwa damu ya Yesu. Biashara yako imetiwa alama kwa damu ya Yesu. Huduma yako imetiwa alama kwa damu ya Yesu. Ndoa yako imetiwa alama kwa damu ya Yesu. Watoto wako wametiwa alama kwa damu ya Yesu. Hakuna mganga wala mchawi atakayekugusa kwa damu ya Yesu. You are blessed in the name of Jesus. You are blessed in the name of Jesus. Utajiri utakufuata wewe kwa damu ya Yesu. Nasema hii ndio kafara bora kuliko kafara zote katika jina la Yesu aliye hai. Hakuna chochote ambacho kimefanyika, kimefanywa na kafara yoyote ambacho kitakuwa na nguvu juu yako kwa damu ya Yesu. Kafara ya damu ya Yesu ni kafara bora kuliko kafara zote. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You are blessed. Tanzania, you are blessed. Africa, you are blessed. By the blood of Jesus. By the blood of Jesus. By the blood of Jesus. The blood that speaks better things more than all blood. By the blood of Jesus. By the blood of Jesus. By the blood of Jesus. The blood of Jesus will speak revival over this nation in the name of Jesus. All the corners of this nation will receive revival in the name of Jesus. I speak revival in the name of Jesus over the whole nation in the name of Jesus. Tanzania receive revival in the name of Jesus. The gates of Tanzania are open for the angels of the Lord in the blood of Jesus. Once the angels, they will see the mark of the blood in the gates of Tanzania, they will enter Tanzania. They will enter Tanzania. The angels who are responsible for revival, they will enter Tanzania. In the name of Jesus. No power of darkness that will take over this nation in the blood of Jesus. No sacrifice that has been offered in this nation that has got power over the blood of Jesus in the name of Jesus. We are blessed in the name of Jesus. We are blessed in the name of Jesus. Tanzania is blessed. Tanzania is blessed. Tanzania is blessed in the name of Jesus. Huduma yako wewe unayesikiliza imebarikiwa. Ofisi yako imebarikiwa. Ndoa yako imebarikiwa. In the name of Jesus. Lolote unalolifanya kwa mikono yako limebarikiwa. In the name of Jesus. You are blessed, you are blessed, you are blessed. Umebarikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Hallelujah. Mungu akubariki. Hongera kwa kuomba. I want to tell you, ndani ya siku hizi 12 kutakuwa na miracles za ajabu, breakthroughs za ajabu. Kuna watu hamtahitaji deliverance mpaka mmeanguka chini. Wakati unashiriki meza ya Bwana, kuna demons waliokuwa wamekaa kwenye damu yako wanaondoka. Kuna demons walikuwa wamekaa kwenye tumbo lako wanaondoka. Kuna demons ambao walikuwa wamekaa kwenye maisha yako wanakimbia. Umaskini unakimbia wenyewe. Nasema kuna magonjwa yatakuwa yanaondoka kimya kimya. I want to tell you there are miracles, diverse miracles are happening right now. Right now, right now, right now, right now. Na kuna watu mtaona shift. Mtaona shift kwenye mambo yenu ya kiroho. Utaona shift kwenye ukuaji wako wa kiroho. Utaona shift kwenye kumjua Mungu. Utaona shift kwenye mahusiano yako na Mungu. In the name of Jesus. Mungu wa mambo makubwa ndiye Mungu. Mungu wa mambo makubwa. You are blessed in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hongera kwa kuomba siku ya leo. Mungu hata kunyima ushuhuda. Hata kunyima ushuhuda. Hata kunyima ushuhuda. Maisha yako yatakuwa full of testimony. Full of testimony. Gigantic testimony. Bigger, bigger testimony. Testimony za kila namna. Shuhuda za kila namna. Bwana kutendee mema kwa jina la Yesu. Bwana kuzidishie na kutendee mema kwa ukarimu kabisa kwa jina la Yesu. Tukutane tena jioni kwa ajili ya maombi na kuhitimisha. Maisha yako hayatabaki kawaida. Hizi message ambazo ninafundisha, mpe jirani yako, mpe rafiki yako, kaa naye, sikiliza pamoja naye, share na ndugu yako.
Kuna watu wanahitaji deliverance this January. Give them these messages and God will bless you in the name of Jesus. Amen. Mungu akubariki sana.